WhoTV pamoja na wewe.
Hujambo na karibu WhoTV. Jina langu ni Jacqueline Alexander na hii ni Wake Up, na leo tupo na mmoja kati ya waandishi ambao ameandika vitabu tofauti tofauti kwa ajili ya kutufunza sisi na kutufundisha vitu vingi. Anaitwa Eva Mrema, Eva Mrema au Malkia wa Tabasamu. Tupo naye hapa leo tukidiskasi kuhusiana na maisha yake kama mwandishi, lakini pia tutaweza kumjua kiundani kwenye maisha yake binafsi. Nikuombe twende sote na naamini utaweza kujifunza vingi katika kipindi hiki chetu cha leo. Karibu sana. Tumerudi na moja kwa moja kama nilivyokuambia awali, nipo na Eva Mrema ambaye yeye ni mwandishi, na kwa bahati nzuri leo tupo na baadhi ya vitabu ambavyo ameviandika yeye. Tupo na kitabu cha Mwanamke wa Thamani Ndani Yangu, lakini pia kitabu cha Kungwi. Hivi ni vitabu ambavyo ameviandika Eva, na leo tutaweza kumjua kwa undani zaidi kuanzia maisha yake binafsi, maisha yake ya uandishi, na tupo naye hapa kwa ajili ya kujifunza. Karibu sana Eva.
Asante,
Nafurahi kuwa na wewe katika siku ya leo.
nashukuru pia.
Kwa mtu anayemwona Eva leo kwa mara ya kwanza, Eva ni nani? Eva ni anajishughulisha na nini? Au Eva ni mwanamke wa aina gani?
Binafsi yangu mimi huwa nawaambia watu Eva ni maisha. Ukimuona Eva umeona maisha. Maisha kwangu yana tafsiri pana sana, lakini tafsiri moja ya maisha ni changamoto na kukabiliana nazo. Mimi marafiki zangu wananiita malkia wa tabasamu kwa sababu haijalishi napita kwenye nini, kitu pekee ambacho huwa sipotezi ni tabasamu langu.
Unatabasamu vizuri pia.
Asante. Mimi ni mama wa watoto watatu, ni mke. Yes. Huyo ni Eva.
Okay, twende moja kwa moja kwenye maisha yako ya uandishi. Nimepata kusoma kidogo, unasema ulikuwa unapenda sana kusoma riwaya, na mmoja kati ya watu ambao walikuvuta sana wewe kuingia kwenye uandishi ni yule mwandishi wa tamthilia ya Harry Potter.
Harry Potter. Yes.
Sasa tumjue Eva huyu, Eva mwandishi ambaye ndo leo ametufanya sisi tukae hapa pamoja na kuzungumza haya tunayozungumza.
Okay, Eva mwandishi ni mwanamke mwenye ndoto kubwa. Mimi napenda sana story, hadithi, riwaya. Ni vitu ambavyo nikiwa shuleni nilikuwa nawahadisia watu hadithi za uongo, wanafurahia sana. Yaani nimeishi maisha hayo toka nikiwa shule. Nyumbani kulikuwa hakuna TV, hakuna redio, lakini still nilikuwa napata vitu ambavyo naweza nikavileta vikawa ni vipya kwa marafiki zangu, kwa jamii. Nafikiri ni ile kitu iliyo ndani yangu ambayo siwezi kuielezea. Naweza kusema pia ni tunuku ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uandishi ni kitu kilichoko ndani yangu, na ndio maana haijalishi ni nini, ni kitu ambacho nimeshindwa kukipoteza. Yes. Nimeanza si kwa urahisi, lakini nashukuru Mungu walionipokea kwenye fasihi walikuwa wema kwangu. Nimepokelewa na Abias Mzigua, kama ulishawahi kumsikia, ni mwandishi mzuri tu wa riwaya. Akanikabidhi kwa kina Kaisari Ali, wanaandika makala. Nikakutana na Clarence Sanga, Frank Masai, nimejikuta kwenye cycle ya story fupi challenge. Kwa hiyo uandishi wangu umeanzia kwenye riwaya kwanza, na ukija kwenye vitabu vya kuelimisha ni maono niliyapata. Ni maono niliyapata mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2023, maono ya kutoa elimu kwa mwanamke, kwa sababu kuna nyakati kwenye maisha yangu kama kijana, kama binti, kuna maswali nilikuwa nayo, sikuwa na wa kumuuliza, sikuwa na wa kumwambia. So nikafikiria yale niliyokuwa nayapitia, pengine kuna mtu mwingine anayapitia na hana pa kujibiwa maswali yake, nani atamsaidia? Cha kwangu mimi ni kalamu, nikaona niweke elimu ya mwanamke kwenye kalamu, kitu ambacho nafikiri watu wengi hawakifikirii. Na hata ukija kwenye kitabu cha Kungwi, mimi nakiita ni unyago kitabuni. Tuko kwenye dunia ambayo mabinti wengi wanakuwa, wanasoma. Naweza kusema ni dunia ambayo ina elimu ya darasani zaidi kuliko elimu halisi ya maisha. Na ukirudi mtaani, sisi tunaishi zaidi kuliko kusoma. Umeona? Kwa hiyo kuweka unyago kitabuni ni kwa mtoto wa kike yule ambaye amezaliwa, amesoma boarding, ametoka boarding, ameenda chuo, ametoka chuo, anaingia kwenye maisha labda ya kimahusiano au ya kindoa, hajui anaenda kufanya nini, hajui anaenda kukutana na nini. Kwa hiyo akikutana na kitabu cha Kungwi kitampa mwanga wa yale ambayo yanampasa kuyafanya kama mwanamke. Ila ukija kwenye kitabu cha Mwanamke wa Thamani Ndani Yangu, hii ni elimu ya utambuzi binafsi.
Ni elimu ya mtu kujitambua yeye mwenyewe pasipo kuona makosa ya mtu mwingine. Yaani kama yeye ndiye mwenye makosa, basi humu anajipata yeye kwanza. Akijipata yeye kwanza ni rahisi sana kukopi na watu wengine.
Okay. Na tukirudi katika maisha tunaendelea kumzungumzia mwanamke. Tupo kwenye generation ambayo kama umesema wewe hapo kwamba mwanamke pia anatakiwa amke, atafute, wote mwanaume analeta, mwanamke analeta.
Yes.
Lakini hapa nikiangalia kwenye kitabu chako unasema kuna kujua kufanya kazi. We unahisi kwa hali ya maisha sasa hivi katika kipindi ambacho sisi tupo, ni lazima sana mwanamke kujua hizo kazi, na wakati huo yeye bado yuko bize, anafanya majukumu mengine, labda anaondoka naye asubuhi, anarudi nyumbani usiku.
Umesoma kipengele nilichoandika kujua kufanya kazi za nyumbani, eh?
Yeah, ndio.
Kujua kufanya kazi za nyumbani naweza nikasema ni moja ya wajibu wa mwanamke au wa mtoto wa kike yoyote yule. Mwanamke ambaye ni mtafutaji, nafikiri huwezi ukasema mimi ni mtafutaji, kwa hiyo kwa kuwa ni mtafutaji familia ikae huku, mimi nikae huku. Mwanamke ni kitu kikubwa sana kuliko watu wanavyokitazama. Mwanamke ni mtu ambaye ratiba yake yote inahusiana na maisha ya watu wengine. Yaani kwamba mimi natoka nyumbani kwangu asubuhi na hakikisha watoto wameenda shule, wamekunywa chai, wameandaliwa vizuri, au ninawaandaa mimi mwenyewe ile asubuhi before sijaenda kwenye kutafuta kwangu, nawaandaa watoto, nawapa chai, nikimaliza pale wataenda shule. Wakitoka kwenda shule na mimi ninatoka kwa uhuru naenda kwenye kutafuta kwangu. Kwa hiyo kujua kazi za nyumbani kama mwanamke, hicho ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kitu muhimu. Wacha nikwambie, chakula cha mama ni chakula cha mama tu darling. Hata kama mama anaenda kutafuta anakuja na makeki na manini na manini, lakini akiingia jikoni akisonga ugali ni mtamu sana kwa watoto wake. Kwa hiyo kujua kufanya kazi za nyumbani kwa mwanamke, mimi naweza nikasema ni must do. Yaani ni lazima kujua, lazima kufanya kazi za nyumbani. Ule ule muda wako mdogo ulionao, unatoka asubuhi unarudi jioni. Ukifika nyumbani, siwezi kukwambia ufike nyumbani kila siku ufue, kila siku uoshe vyombo, kila siku ufanye nini, ndio maana kuna wasaidizi pia. Ila ukifika nyumbani jioni, ule muda unaofika, sawa umechoka tunajua, lakini unajua kwa zamani wakati sisi tunakuwa, tulikuwa tunaonyesha kwamba mwanamke ni mtu ambaye hatakiwi kuchoka. Ukichukulia kwa namna negative unaweza ukaona kwamba wazee wa zamani walikuwa wanyanyasaji. Lakini ukirudi kwenye maisha halisi ya mwanamke wa Kiafrika, ni mtu ambaye hatakiwi kuchoka, hatakiwi kuwa mzembe. Na ndio maana hata Biblia kuna mstari umeandika kwamba hali chakula cha uvivu. Si unanielewa? Umeenda umetafuta umerudi, utaingia jikoni utapika, mume wako ale chakula chako, watoto wako ale chakula chako. Hiyo kwanza ni baraka, alafu ni moja ya sehemu ya majukumu yako ambayo ni wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze utaratibu wa kuyatimiza.
Kuna sehemu nimeona umeandika kwamba namna ya uvaaji wako inaweza ikakudefine wewe ni mtu wa aina gani. Unadhani mavazi yana nafasi kubwa kiasi hicho ya kumuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani? Tuchukulie mfano, labda mimi ninapenda kuvaa vikuku.
Yes.
Alafu najua jamii yetu ya Kiafrika tofauti labda na Wamasai ambao ni utamaduni wao kuvaa hivyo vitu. Kwa mwanamke ukionekana umevaa vikuku, yani jamii tofauti na Wamasai inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye una matendo yasiyofaa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mimi, yani my dressing code ndio ina define kama mimi najiheshimu au sijiheshimu, la kwa sababu navaa vikuku ni kitu ninachopenda.
Hapana. Mimi nasemaga kwamba kitu kimoja ambacho huwa ni kosa kubwa watu wengi tunafanya ni kujikosea sisi wenyewe, kujinyima furaha sisi wenyewe, kujinyima amani sisi wenyewe. Nimeongelea namna ya uvaaji, mimi sikugusa vipengele vile binafsi, kwa sababu mtazamo wako na mtazamo wangu mimi ni vitu viwili tofauti. Kile mtu anakiona kwenye maisha yangu mimi na kile ambacho mimi nakiona kwenye maisha yangu ni vitu viwili tofauti. Ukinitazama kwa kuwa nimevaa vikuku ukaniwekea tabia fulani, hiyo ni tafsiri yako, haiconnect hata kidogo na mimi, sawa. Lakini ukinitazama mimi ni mwanamke, let's say nina mwili mkubwa, sawa, alafu nimevaa nguo imenikata mapingili kama 18, sawa, imenichora kila kitu cha ndani yangu, yani imeniacha utupu hali nimevaa, sawa, ukanidefine tofauti na kweli niko tofauti, hiyo ni tatizo. Si unanielewa? Kwanza kabisa mimi nilivyoelezea uvaaji, nimeelezea uvaaji kwamba ule mtu ambao wewe mwenyewe kwanza hauwi comfortable.
Unajua ukivaa vibaya wewe mwenyewe hauwi comfortable. Sawa eh? Watu wengi wanapenda sana kusemea labda mavazi ya kike, mavazi ya kiume, wanawake siku hizi wanavaa suruali. Nani alisema suruali ni vazi la kiume? Ukisoma vitabu vya zamani, vazi la kiume ni kanzu. Si unanielewa eh? Kwa hiyo mwanamke anapovaa suruali amejifunika vizuri, hajaacha tumbo wazi, hajaacha viuno vyake wazi, amevaa t-shirt yake nzuri. Mimi namhesabu ni mtu ambaye yuko very smart. Sawa, ambaye akianguka pale nguo yake ndani haitaonekana. Lakini nikivaa sketi yangu fupi na mwaga, sasa hivi kuna upepo, ni kwamba navua nawaachia watu waniangalie. Sawa? Kwa hiyo mtindo wa mtu kuvaa au definition ya ile physical appearance ya mtu, kwanza kabisa wewe mwenyewe binafsi kama mwanamke, hakikisha una kioo kikubwa ndani kwako. Kioo kikubwa. Kile kioo kitakuwa kinakuambia kabla hujatoka wewe ni nani. Yaani ukijiangalia pale unasema okay, mimi ni Jackie, mimi ni kioo cha jamii, mimi ni mtu ambaye ninaonekana kwenye TV, ninaonekana kwenye mambo ya kijamii. Hii sketi niliyoivaa leo inanielezea mimi ni Jackie yupi. Utapata majibu, utarudi kabatini, utachukua suruali yako utavaa, utashusha t-shirt yako, utaangalia okay, hapa hata nikipiga msamba naruka. Umeona? Yaani ni ile mtu ambaye wewe mwenyewe kwanza unapata amani, unakuwa comfortable. Ukivaa nguo ambayo kila saa unajifanya fanya hivi, unajifinya finya kama unang'atwa na wadudu, wewe mwenyewe upate amani, unajua eh? Kwa hiyo mimi nafikiri tafsiri ya mavazi ni vile mtu ambavyo anaamua kutafsiri, lakini kwa kawaida mwanamke wa thamani unatakiwa uvae kulingana na mwili wako. Ujue vizuri mwili wako. Ujue kabisa mimi nikivaa hapa kimkono wazi, nina mikono mikubwa, yani nitatisha. Nikivaa labda nikaacha maziwa yangu wazi nitatisha. Umeona hapo nimejaribu kuelezea wale watu unakuta anavaa brazia maziwa yanakaa humu. Wewe mwenyewe kwanza unashindwa kupumua.
Unabusti.
Umeona eh? Lakini bado unakuwa gumzo, unalazimisha watu wakuangalie kwa sababu wewe mwenyewe hauko comfortable na skin yako. Umeona? Lakini kama umevaa zako vizuri, umevaa kawaida, haijalishi umbile lako likoje. Kuna kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Kuna mavazi kwa ajili ya kila mtu. Unaweza tu ukaenda ukashona, umeelewa eh? Kwa hiyo ni kujitambua kwanza wewe, kujua ulivyo, alafu ujivalishe namna wewe ulivyo, ambayo haitokufanya wewe ukose amani, haitomfanya mtu mwingine avutiwe kukutazama kwa namna hasi. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Yes.
Ni nini ambacho unahisi kinatukwamisha sana siku hizi hasa hasa kwenye masuala ya mahusiano?
Sheria namba 7 ya ulimwengu ni law of attraction. Nguvu ya mvutano au nguvu ya uvutio, sijui mimi, lakini ni law of attraction.
Hivyo hivyo.
Mvutano, sawa? Una attract kile ambacho ni wewe. Unavutia kile ambacho ni wewe. Si unanielewa eh? Nikisema hivyo namaanisha nini? Nina tabia zangu binafsi, nina mtindo wangu wa maisha, nina aina ya maeneo mimi huwa naenda, nina aina ya watu ninaokutana nao, sawa? Ambao ni tofauti na wewe Jackie unaokutana nao, sawa? Kwa maana hiyo, kwa mtindo wangu mimi wa maisha, yoyote atakaye kuja kwenye maisha yangu mimi atakuwa ana fit kwenye ule mtindo wangu wa maisha, sawa? Shida inakuja sehemu moja kwamba mimi naenda club let's say, sawa? Nikienda kule nitakutana na mwanaume ambaye ni mlevi, sawa? Lakini ndoto zangu mimi si kuwa mwanamume mlevi, ila kwa sababu ndo mazingira ninayokwenda, ndo kitu ninacho attract, nimekutana na yule mtu. Naingia kwenye mahusiano na yule mtu, unaanza kumpangia sheria. Sio, unanielewa? Nataka uache pombe, nataka ufanye hiki, nataka ufanye hiki. Labda kuna namna nimemvutia yule mwanaume, kuna namna yeye ameona mimi nina nafasi kwenye maisha yake, ana uwezo wa kupumzika vile vitu. Sawa? Lakini unakuja kuingia huku kwenye ndoa sasa. Yale makucha ambayo ndo uhalisia wewe ulioukataa yanaibuka kwenye ndoa. Mtu anaanza kulia ndoa ngumu, maisha magumu, maisha ya mahusiano magumu. Haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Mimi nasemaga siku zote kwamba mtu mzima, especially mwanaume, wanaume ni watu wa sheria. Wanaume ni watu ambao Mungu mwenyewe kwanza amewaweka kwenye nafasi ya kuwa warithi wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo naweza nikasema baada ya Mungu kuna mwanaume, kuna mwanamke. Mpangilio wa kawaida kabisa. Mtu ambaye ni mtu wa sheria, mtu ambaye ni mtu ana misimamo, ana itikadi zake, sawa? Si rahisi kumbadilisha kwa neno wala tendo lolote. Mtu ambaye anataka mambo fulani kwenye maisha yake huwa anabadilika kwa kuamua yeye, si kwa kuambiwa na Eva. Sawa? Wanawake tunafeli kwenye kitu kinaitwa matarajio.
Expectations, yeah.
Unakutana na mwanaume wa aina fulani, unakuwa naye kwenye mahusiano, unasema huyu akinioa atabadilika.
Umeelewa?
Yeah.
Hakuna kitu kama hicho darling. Hatuko kwenye dunia ambayo iko fair namna hiyo. Hatuko kwenye dunia ambayo itakusikiliza tu kile unachokitaka wewe. Sawa? Ndio maana ni lazima kabla hujamtafuta mtu sahihi, uanze kwa kuwa mtu sahihi. Mtu sahihi anaanza kuwa wewe kwanza. Nanielewa eh? Kwa watu ambao ni wepesi wa kujifunza, huwa wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi, lakini wanajifunza na kwenda nao sawa, mwisho wa siku wanakuwa na ndoa ya maisha. Umeona? Kwa sababu ni wepesi wa kujifunza. Watu wengi sana tumekuwa ni viburi. Umeona eh? Umemtoa mtu kwenye lifestyle yake, unataka umfanye amechi na lifestyle yako ambayo wewe ni ya ndoto. Si kwamba ndo unayoishi ni ya ndoto. Sawa? Yaani mimi ndoto zangu ni kuwa mwanaume mwenye, mwanamke labda mwenye mume mwenye gari, mwenye nini, mwenye maisha fulani ya kitajiri, tunatoka out, mume wangu avae pensi, nivae pensi, tuvae t-shirt sare. Hayo ni maisha ya ndoto. Sawa? Unayoishi wewe sasa hivi sio hayo. Unakutana na mtu anakutana na wewe kwenye maisha unayoyaishi sasa hivi. Alafu wewe unataka sasa nyie wote kwa pamoja mwende kwenye zile ndoto zako wewe, ni ngumu. Unakutana na mtu ambaye tayari naye ana ndoto zake. Sawa? Kwa kitu cha msingi mimi naamini ili kuwa na mahusiano bora, anza kuwa bora. Jitengeneze kwenye ile shape unayotaka kujiona miaka ijayo. Jitengeneze kuwa yule mama wa familia unayetamani kumuona miaka ijayo. Ndio maana ukija kwenye kitabu cha Kungwi nimefundisha kuhusu usafi, nikasema usisubiri uolewe ili uwe msafi. Kuwa msafi wewe kwanza, kwa sababu ukija kuwa msafi kwa sababu umeolewa, utafikia siku utachoka. Sawa, utarudi kwenye ile asili yako ya uchafu. Ukiwa mchapakazi kwa sababu kuna mwanaume unataka kumvutia, ni kwamba siku moja utachoka, utarudi kwenye uvivu wako, na yule mwanaume huenda alivutiwa na uchapakazi wako, ni rahisi sana kukuacha. Sawa, lakini kama utajifunza kuwa mchapakazi ili Mwenyezi Mungu akupe mtu mchapakazi, itakuwa ni rahisi sana wewe maisha yako kujawa na vile unavyovitamani. Yes. Kwa hiyo ili maisha yako yawe vile unatamani yawe, inabidi wewe uanze kuyatengeneza kwanza.
Okay, kwa mtuchukulie mfano. Mimi nina kitu changu ambacho nakipenda.
Yes.
Alafu wewe una kitu chako ambacho unakipenda. Kuna namna kitu chako unachokipenda wewe, namna mimi naona labda ukikigeuza kikawa namna fulani, labda kitaleta matokeo mazuri au ndo kitakuwa the best kwenye engo hiyo. Mimi nimeingilia hapo kati, nimekwambia labda fanya hivi, hiki kitu chako kiende hivi au kiende vile. Pale nitakuwa nimekuheshimu au nitakuwa nimekuingilia kwenye mambo yako.
Kwangu mimi, kutokana na mitazamo yangu, mimi natazama vitu kwa namna chanya sana. Kwangu mimi, mtu ambaye ananiambia namna ya kuboresha wazo langu ni mtu anayenipenda. Umeelewa eh? Mtu anayeniambia Eva, kwa kufikia hii glasi, pita hii kona, pita hii kona ili usipande mlima, ni mtu anayenipenda. Umeona eh? Lakini baadhi ya watu huwa wanaona kwamba kushauriwa ni kuingiliwa, na ndio kitu kinachosababisha utendaji mbovu uliopo sasa hivi kwenye jamii zetu. Kwa sababu kwanza mimi naogopa kukushauri kwa sababu najua nikikushauri wewe utaniona mimi mjuaji. Wewe hutaki kupokea ushauri kwa sababu unajua mimi nikikushauri nitajivunia kile ulichokifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la upendo ambalo tunahubiriwa sana lakini hatuwezi kuliishi. Upendo ni kuamini kwamba mtu mwingine anakuwazia mema hata kama hakuwazii mema. Umeona eh? Kwa hiyo atakachokileta kwako kwa nia njema, wewe utakipokea kwa upendo. Ukikipokea kwa upendo, mimi hata nikikifanyia kazi alafu baadaye ukajivunia, ni sawa tu. Ni sawa tu. Kwa sababu gani? Tuko kwenye dunia ambayo haitabiriki. Hakuna anayejua nitaishi mpaka lini. Sawa. Wewe ukijivunia wazo ulilonipa mimi, mimi nasikia raha.
Mimi sio msomaji wa vitabu, lakini na wish nianze kusoma vitabu, labda na mimi nitenge muda wangu nisome kitabu. Naomba unishauri mimi, ni ambao ninatamani kufanya hicho kitu, lakini mimi uwezo naona kama labda ni mindset yangu bado haijafikia huko kuwa msomaji wa vitabu. Hilo ni moja. Lakini pili, nimeona kwamba umesema humu kwenye kitabu chako kwamba ukijijengea tabia ya kusoma vitabu inaweza inakuweka mbali. Usomaji unapunguza tabia wanazochukia wanaume wengi na wanaofia kuziweka bayana kwa kisingizio cha tamaduni. Ukaweka baadhi ya hizo tabia hapa: umbea, kucheza kamari, ulevi, uzinzi na kuzurura. Je, ni wote ambao wanasoma vitabu hawafanyi hivi vitu au hivi vitu vinafanywa tu na mtu yoyote unasoma kitabu au hasomi kitabu?
Hizo tabia nilizoziorodhesha hapo ni mfano. Sawa, ni mfano wa tabia mbaya ambazo nimetumia kigezo cha kuwa hazipendwi na wanaume wengi kwa sababu wanawake wengi huwa wanapenda kufanya vitu kwa ajili ya wanaume.
Sawa, lakini ni tabia ambazo hazipendezi kiufupi. Mwanamke kuwa mbea, kuamka asubuhi, kuamkia kwa watu. Tumeishi kwenye nyumba za watu, tunaona mtu anakuja kwako asubuhi, wewe unafanya kazi zako, yeye anaongea tu. Unapika chai anakunywa, anaongea tu. Ana watoto, ana familia, umeona? Kwa hiyo kwa mwanamke ni tabia zisizofaa. Lakini tukirudi kwenye mantiki ulioitanguliza ya kwamba kusoma, moja ya faida za kusoma ni kuboresha utendaji kazi wa ubongo. Nyingine ni kuondoa stress. Nyingine ni kukusaidia kuwa hai, kuona kwamba kuna mambo mengine hapa duniani ambayo yanaweza yakawa ulikuwa huyajui kabla hujasoma, au kuna mitazamo mingine ulikuwa huna kabla hujasoma kitabu. Sawa. Na ndio maana wataalamu wanakuambia maarifa yako kwenye kitabu. Sawa. Kwa mwanamke kusoma kitabu, mimi naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kupunguza baadhi ya tabia mbaya, kwa sababu ukisoma kitabu kwanza una concentrate. Ukisoma kitabu unahitaji muda. Unaelewa eh? Yaani mfano kwangu mimi binafsi, mimi nimetenga muda kwa ajili ya kuonana na majirani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninakaa ndani sana. Yaani na nikikaa ndani sikosi cha kufanya, kwa sababu ukiachana na kazi zangu za kawaida, mimi kusoma ni sehemu ya starehe yangu kubwa sana. Umeona eh? Kitu chochote kile unachotamani kukifanya, anza kwa kukipenda. Yaani anza kwa kukipenda. Ukianza kwa kukipenda, utakitengenezea muda, utakitengenezea mazingira, utakitengenezea utaratibu ambao hautoathiri kazi zako nyingine za kawaida. Kwa maana hiyo, kwa mwanamke kusoma kwanza, yani mimi naonaga mwanamke ambaye anasoma kitabu ni mwanamke mmoja very very smart. Mwanamke ambaye anapenda kusoma vitabu anakuwa very very smart. Kwanza anakuwa anajua mambo mengi, alafu anakuwa anajua mitindo tofauti ya maisha na ana uwezo wa kuishi na mtu yoyote, kwa sababu ukisoma mfano riwaya, unakutana na riwaya za kila aina zenye kila aina ya mtindo wa maisha. Si unanielewa? Alafu utofauti mkubwa wa riwaya na sinema ni kwamba riwaya unaumba taswira, sinema taswira imeletwa, haushughulishi ubongo. Kwa hiyo ukitumia muda mwingi kusoma kuliko kuangalia TV, unautengeneza ubongo wako kuelewa mambo mengi na kuyaishi, kwa sababu unajikuta ukichakata sana. Yaani mfano unaambiwa yule alikuwa kilema, hana miguu miwili, lakini alikuwa anatembea. Alikuwa anatembea bila kurukaruka. Imagine mstari kama huo ukutane nao kwenye riwaya. Unatengeneza mazingira, hana miguu miwili, alikuwa anatembea bila kurukaruka. Kivipi? Yaani utatafuta picha za watu ambao hawana miguu miwili, utaziweka, yaani unajikuta unatumia muda mwingi kuishughulisha akili yako, kitu ambacho ni kizuri. Baadaye hata ukija kwenye idea labda za biashara za kiutafutaji, unajikuta akili iko very faster. Mtu anayesoma vitabu sana, mtizame sana, hata kwenye hesabu yuko vizuri, kwa sababu akili yake iko mbele zaidi ya mtu asiyesoma.
Iko fast.
Yes, kwa hiyo ili kukiendea kitu chochote kile ambacho sio utaratibu wa kawaida, unatakiwa ujue faida zake, ujue kazi zake, ujue zinakuletea nini kwenye maisha yako. Kila mtu anafanya kitu ambacho kinamletea kitu, si ndio? Kusoma kunaweza kukuletea vitu ambavyo ni vizuri sana. Na mfano kwenye msongo wa mawazo, sawa, let's say labda una stress ya mapenzi, sawa. Kuna watu walioumizwa na mapenzi huko kwenye riwaya vibaya mno. Yaani kiasi kwamba ukisoma unasema hiki cha kwangu ni kitu gani? Hebu acha niishi. Si unanielewa? Kwa hiyo vitabu vina kila kitu tunachokihitaji. Ni kwamba wewe uchague choice yako sahihi. Mimi nahitaji kitabu kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Ukiingia mtandaoni, ukigoogle unaletewa pale, unanyanyuka, unaenda maktaba, unatafuta kitabu ulichokitaka, unakipata, unasoma zako, unalia, unafurahi, unapata hisia mchanganyiko, baadaye hali yako inarudi kuwa ya kawaida bila kuwa na kansela, bila kuwa na mshauri, bila kuwa na yoyote. Kwa hiyo kitabu kina mambo mengi sana, ila kitu cha kwanza ni kuanza kupenda kutoka ndani yako.
Nataka ninukuu hapa ulichokiandika kwenye kitabu chako. Ukifanikiwa kuwa mkweli na muwazi ndani yako, utajiamini zaidi na utakuwa na ujasiri wa kuongea ukweli hata kama utakugharimu. Dadavulia hapo sasa.
Ukiendelea kusoma hapo, kuna hadithi moja ni ya kubuni nimeiweka, lakini naamini kwenye jamii zetu huwa inatokea. Sawa? Ukifanikiwa kuwa mkweli wewe kwanza ndani yako, kujiambia, unajua kwanza watu wengi hawajui. Unajua ukidanganya umeanza umejidanganya wewe. Na ukizoea kuishi maisha ya uongo, sawa? Ni kwamba automatically wewe unakuwa ni tunda la uongo. Sawa? Kwa Kuanzia lifestyle yako, marafiki wote watakuwa ni uongo uongo. Yaani vitu vyote utakavyovivutia kwako vitakuwa ni uongo uongo. Yaani utakuwa unaona umezungukwa na watu wengi, unaona kabisa hapa mimi nikianguka watu watanibeba, afu anguka uone hawakusaidii.
Hawakusaidii.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umezungukwa na uongo. Umeona? Kwa hiyo uongo ni nafsi kama zilivyo nafsi nyingine tu. Sawa? Ukiuchochea, ukiupalilia, utakuwa ni maisha yako. Ukishakuwa ni maisha yako, ni kwamba uta attract hivyo hivyo uongo uongo. Sasa ukiwa mkweli kwako wewe binafsi kwanza, utakuwa na nguvu sana ya kuongea ukweli kwa mtu mwingine hata kama utakugharimu. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba ukiwa mkweli kwenye maisha yako halisi, ukiwa mkweli kwako wewe mwenyewe, kwanza ukweli utakuwa ni tabia yako, sawa? Haitokupa shida kumwambia mtu ukweli ambao utamuumiza na utakugharimu ikiwa ni kitu sahihi kufanya. Umenielewa? Kama ni sahihi mimi Jackie kukuambia wewe ukweli, sawa? Hata kama utakuumiza wewe na utanigharimu mimi, natakiwa nikwambie kwa sababu maisha yangu mimi sichochei uongo. Umeona? Ila kama nitachochea uongo ni kwamba umeshasikia kuna watu ambao sisi tunaamini wana pesa alafu hawana. Umeshawahi kusikia hicho kitu?
Yeah.
Unajua ni kwa nini sisi tunaamini wana pesa alafu wao hawana na wanaishi maisha magumu kuliko sisi?
Kwa sababu wanatuonyesha.
Sio kwa sababu wanatuonyesha, kwa sababu wanajidanganya.
Wanajidanganya wenyewe.
Yes, wanajidanganya, wametudanganya, kwa hiyo maisha yao ni full uongo.
Na sisi tukakubali uongo wao.
Tutafanyaje? Kwa sababu wewe mtu anayejidanganya mwenyewe utashindwa kumwamini.
Lazima.
Unajua ni rahisi kumwamini mtu anayejidanganya kuliko mtu ambaye anatunga tu uongo na kudanganya. Unajua mimi nikija nikakudanganya kitu ambacho mimi mwenyewe ndani yangu najua sikiamini, wewe utaniangalia, baadaye utakuja kupata tu amani kwamba huyu alikuwa ananidanganya. Lakini nikikwambia uongo ambao mimi nauishi, darling, utaukubali. Yaani utaukubali alafu utaona okay, ni kweli. Na moyoni mwako utajiambia ni kweli. Unajua kuna vijana sasa hivi wanakuwa hawataki kusoma kwa sababu kuna watu wenye pesa wamewaaminisha kusoma si kitu. Umeona eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu wamewaaminisha kwamba mimi sijasoma ila nina pesa. Lakini ukija kwenye mfumo wa maisha unatubana. Maisha yanakoelekea bila elimu hupati kitu. Maisha yanakoelekea bila kuwa na cheti, degree, sijui diploma, hakuna utakacho achieve kwenye maisha yako kwa sababu ni mfumo wa dunia. Umeona? Sasa ukikaa kwenye maisha ya mtu anayejidanganya, yakakubeba na wewe ukajidanganya, ukaacha shule ukaimbe mziki, wapo tunawaona sasa hivi maisha yao wanapata shida mtaani.
Mtazamaji, mpaka kufika hapa mimi sina la ziada. Nilikuwa na Eva Mrema au Malkia wa Tabasamu, ambaye nimeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia mazungumzo yetu ambayo tulikuwa naye hapa katika siku ya leo, ambayo tumepata wasaa mzuri kabisa kwa kuweza kukichambua hiki kitabu chake cha Mwanamke wa Thamani Ndani Yangu. Ninaamini kama ambavyo mimi sijatoka bure, na wewe pia utakuwa haujatoka bure. Nipende kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu. Ulikuwa na mimi Jacqueline Alexander na hii ni Wake Up ya WHOO TV. Usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia YouTube nenda ukasubscribe pale, lakini usisite pia kumtafuta Eva Mrema kwenye akaunti zake, mitandao yake ya kijamii ambayo utakuwa unaiona hapo. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumepata bahati ya kupata hiki kitabu chake, na kwa wakati huu anaenda kunisainia. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.
Je, wewe ni shabiki wa nguvu wa maudhui yetu? Je, ungependa kutuunga mkono ili kuendeleza burudani kipekee? Tunayo habari njema kwako. Sasa unaweza kutuchangia na kuwa sehemu muhimu ya safari yetu ya ubunifu. Tunathamini mchango wako kwa kiasi kikubwa. Kuanzia shilingi 500 ya Kitanzania unaweza kutuletea mabadiliko makubwa na kuchochea shauku yetu ya kuandaa vipindi vya kusisimua zaidi. Tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe kilichoandikwa changia na uweze kupelekwa katika njia rahisi salama ya kuweza kuchangia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa WHOO TV. WHOO TV.
Pamoja na wewe. WHOO TV.